Mimi wakati wa kusoma neno ni wakati tulivu.
For me, the time to read the Bible is a time that is very calm.
Naairisha vitu vingine, nakaa nasoma neno la Mungu, na hiyo ni nidhamu.
I postpone every other thing and I read the Word of God, and that is discipline.
Yaani unasoma neno huku unatembea.
You read the Word as you walk,
Utafikiri unakariri madesa ya kwenda kujibu kwenye mtihani.
as if you are cramming things to go and answer the exam.
Andaa mazingira ya kulisoma neno la Mungu.
Prepare environment to read the Word of God.
Na ulazimishe roho yako na moyo wako kusoma neno.
And force your soul and your spirit to read the Word.
Hayo ni kwenye maandalizi.
Those are in preparations.
Usipojitisha chini ya mamlaka, muda wangu umeshaisha.
If you do not submit yourself under the authority
Mamlaka ya neno la Mungu,
of the Word of God, you are dead.
wewe ni mfu. Hatua ya pili, hizi utazipata huku, nimefafanua vizuri.
The second step, you find them in the book.
Mtu anasoma neno huku anakula ugali.
Somebody's reading the Word while eating ugali.
Mkono mmoja unasokota toa, huo huo unaweka huko kwenye mboga, huku anakula, huku mkono mmoja umeshika neno.
One hand with the ugali, and while eating, and the other hand, the Word.
Mungu anaangalia anasema, huyu kiumbe wa wapi huyu?
God looks and asks, where is he coming from?
Mbona hana kabila analofanana nalo?
I cannot resemble him.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiseme Mungu nipe muda wa kusoma neno. Mchungaji najitahidi sina muda. Acha matusi.
Don't ask God for time.
Acha kufuru ya moyo.
Stop blasphemy of the heart.
Mungu ameshakupa muda, unapumua.
God has given you time. You are breathing.
Marehemu wote hawana muda.
Only the dead do not have time.
Pale makaburini story ya wazi kwamba wale wote wamekufa hawanaga kuoga, hawaamkagi kwenda kuoga.
If the cemetery is open that they don't have time to go to take shower,
Huo muda unaoogesha mwili wako unaupaka na wanja, unaupaka na nini.
the time that you bath your body,
Marehemu hawapaki wanja.
the dead do not decorate themselves.
Kuna mtu yuko serious akakaa kwenye kioo masaa mawili,
Somebody serious can stay on the mirror for 2 hours, but he has not 10 minutes to read the Bible.
lakini ana dakika 10 za kusoma neno. Alafu mpuuzi huyu ndio anayesema Mungu nipe muda.
And this fool person says, God, give me time.
Kuna mtu anaweza akaoga lisaa lizima,
Somebody can take shower for 1 hour, scrubbing himself everywhere.
anajisugua kila mahali. Akitoka hapo anasema wiki hii sijapata muda wa neno kabisa.
When he comes from that, he said, God, I did not get time for the word this week.
Marehemu hawatoki kaburini kwenda kuoga,
The dead do not come from the cemetery to go and take shower.
hawapigi mswaki.
They do not brush teeth.
Kuna watu wanapiga mswaki nusu saa, anasugua huku, anasugua huku,
The people brush their teeth half an hour, half hour, brushing, brushing.
dakika 15.
15 minutes.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini anasema sina dakika 10 za neno.
And he said, I don't have 10 minutes for the word.
Mungu nipe muda, nipe muda.
God, give me time, give me time.
Mungu nipe muda, nipe muda, nipe muda. Wako watu ambao wanalala siku nzima.
There are people who sleep the whole day.
Yaani analala kuanzia saa 2 Ijumamosi hiyo, kuanzia saa 2 mpaka saa 11 saa ya mazoezi.
They sleep from 8 until 5.
Alafu anasema sikuwa na muda kabisa kusoma neno.
And then he said, I did not have time to read the Bible.
Wewe kwani hukupitiliza ukafa huko huko kwenye ndoto?
Why didn't you die in a dream?
Ndo rehema za Mungu hizo.
Those are the mercies of God.
Maneno ya makufuru wanadamu wanayompa Mungu
The words of blasphemy that men give God
ni pamoja na Mungu nipe muda wa kusoma neno.
is with this one, God give me time.
Muda wa kwenda kuzurura nao.
The time to go and roam around.
Anaweza akatoka hapa mpaka Mlimani City.
He can come from here to Mlimani City.
Hana kitu anaenda kufanya huko.
He has nothing to do.
Anatembea kuanzia Holy A
He walks from Hall A to Z,
to Z. Anaangalia maduka hana hata 100.
checks the shops. He does not have any money.
Anaingia mengine wanafikiri yuko serious, kumbe hana kitu chochote.
He goes, people think that he's serious while he's not.
Amechukua hatua ya imani tu.
He took a step of faith.
Na hatuna uhakika kama ni imani, maana imani inakuja kwa neno.
And we are not sure if it is the faith, because faith comes from hearing.
Huyu ni mzururaji alienda kuzurura, lakini akifika anasema, mchungaji, hayo unaofundisha, Mungu anipe muda.
And then when he reaches, he says, Pastor, what you teach, God, give me time.
Naomba nikwambie wewe ni marehemu.
Let me tell you, you are a dead man.
Mungu ameshakupa muda, unapumua.
God has already given you time. You're breathing.
Kupumua kwako ndo muda wenyewe.
Your breathing is time itself.
Wewe ni kuandaa muda kwa ajili yake na kutenga muda kwa ajili ya kazi yake.
It's for you to prepare time and set time for him.
Hatua ya pili, ya kwanza tumesema ni maandalizi.
The second step, the first we said is preparations.
Wanafikiri neno itakuja tu hivi hivi.
You think the word will come just like that.
You need to prepare yourself.
You have kujiandaa.
Hatua ya pili, kaa soma.
The second step, you must sit and read.
Unaweza ukajitahidi kuandaa mazingira,
You can prepare the environment, but reading becomes a very difficult thing because it's not easy.
kusoma ikawa kazi nzito, kwa sababu sio rahisi. Fuata taratibu za usomaji wa neno.
Follow the procedures of the reading of the Bible.
Tulia ili uelewe Ulichosoma kina maana gani?
Be calm
Usisome kama gazeti.
For you to understand what you have read. Don't read it as a gazette.
Mtu anaweza akashika Biblia namna hii.
Somebody can take a Bible like this.
Mariamu akamzaa, amemaliza anasema leo nimemaliza kusoma neno.
And then he finishes. And then he say, I have finished reading the Bible.
No, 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 no.
Hapana.
Kaa chini, soma, elewa kitu unasoma.
Sit down. Read and understand what you read.
Soma huku unaelewa kitu unasoma.
Read while you understand what you read.
Kwa kuna mtu mwingine anasema nimeshaelewa, kuanzia leo nitakuwa nasoma.
Somebody say, I understand now from today, I will start to read.
Nitaandaa mazingira.
I will prepare the environment.
Lakini lazima ujue unasoma kitu unachoelewa.
But you must know that you should read what you understand.
Na nimesema kwa watu ambao ni waongofu wapya,
And I say, to the new converts,
unaanza kusoma Injili kwanza.
you have to start reading the gospel first.
Mnakumbuka eh?
Do you remember?
Nimeandika kwenye kitabu utakuta.
I have written it in the book.
Kwa nini nawashauri yaani ndio umeokoka, umetoka kwenye dini yako huko, ni Lutherani, ni Katoliki, sijui ni wapi, wengine umetoka kwenye Uislamu moja kwa moja.
You are born again. You come from your own religion, from Islamic.
Hivi unatokaje kwenye Uislamu unaanza kusoma Revelation?
How can you come from Islamic and start reading Ufunuo?
Ufunuo wa Yohana.
Revelation.
Ndio unatuletea habari ya kuchinja watu waliokosa madarasa ya uongofu mpya.
People that do not have these new classes.
99% ya vimanabii vilivyoharibu injili ya Kristo ni viwatu ambao vimetoka huko havina mafundisho ya uongofu wapya.
Asilimia 99 of the prophets that have destroyed the gospel are the people that do not have the gospel.
Unapookoka, cha
When you are born again, the first thing,
kwanza unaanza unapewa assignment ya kusoma injili.
you are given an assignment to read the gospel.
Kwa nini unaanza kusoma Mathayo, Marko, Luka na Yohana?
Why?
Kwa nini unasoma injili?
Why the gospel? Why? You read the gospel
Ili uendelee kupata injili ndani ya injili.
for you to continue getting the gospel inside the gospel.
Yaani kwa kadri unavyosoma
The more you read these books,
vitabu hivyo, kwa kadri hiyo hiyo unaendelea kuipokea injili,
to the same extent you receive the gospel, unabadilishwa zaidi.
unakuwa transformed zaidi. Lakini zaidi ya yote utajua msingi wa imani hii.
Most importantly, you know the foundation of this faith.
Sasa mtu anatoka huko from nowhere, hajafundishwa na mtu yoyote, hajakaa mahali popote, hajasoma juu, hajapita madarasa maalum ya uongofu wapya, ndo nabii mke kesho.
So somebody is not taught anything, did not sit anywhere, has not read anything, he has not gone through special classes of new converts. Now he's a prophetess tomorrow.
Hajui namna, anafikiri Biblia ni ya kunyanyua tu namna hii, maadamu inapatikana kila mahali, ukae uanze kusoma.
You just think Bible is just to take it like this. You just sit and read like that.
Hujasoma kwa ajili ya yule toashi.
Have you not read about that?
Ameenda hekaluni kufanya ibada.
He went to the house of the Lord.
Maandiko yanasema wakamchukua wakampa chuo cha nabii Isaya.
They took him and gave him the book of Isaiah.
Akawa anakuja huko anasoma.
And he was going while reading.
Anatamani kumjua Mungu, lakini hana mwalimu.
He desired to know God, but he has no teacher.
Anatamani kumjua Mungu, lakini kuna kitu hajakijua.
He desired to know God, but there's something he has not known.
Maandiko yanatuambia kitu cha ajabu sana.
The Bible tells us, the Lord told Philip,
Bwana akamwambia Filipo, shuka kwa njia inayoelekea huko jangwani, utamuona mtu kwenye gari lake, naye atakufundisha, utamfundisha kile anachotakiwa kujifunza.
go down in that way in the desert. You'll find a eunuch in the car, and you will teach him what he's supposed to know.
Filipo anashuka, anaahirisha mkutano,
Philip postponed the meeting and went to that person.
anamkuta jamaa anasoma chuo cha nabii Isaya.
He found the eunuch reading the book of Isaiah.
Na chuo cha nabii Isaya alichokuwa anasoma ni hichi: tazama, alichukuliwa kama mwanakondoo,
The book of Isaiah that was reading is this. He was taken just like a lamb.
akachinjwa, sio akauawa. Akawa anashangaa, kondoo gani tena huyu anachinjwa ovyo huku kwenye Biblia?
He was slaughtered and he was surprised. What kind of a lamb is this slaughtered in the Bible?
Kondoo gani tena huyu sio anamzungusha? Mimi sielewi.
What kind of a lamb? I don't understand.
Na ukisoma Biblia vizuri utagundua ya kwamba aliwa-challenge watu hekaluni kuhusu Yesu.
If you read the Bible well, he challenged the people about Jesus.
Aliwauliza maswali kuhusu Yesu.
He asked them questions.
Ametoka Ethiopia, anataka kumjua Mungu wa Israeli, lakini ameshasikia dondoo dondoo kwa habari ya Yesu anayehubiriwa.
He came from Ethiopia. He wants to know the God of Israel. He has heard some things about Jesus that was preached.
Lakini hekaluni wamezuia habari za Yesu.
But in the house of the Lord, they did not, in the temple, they stopped the news about Jesus.
In the temple wamezuia habari za Yesu. Lakini kuna wachache kule hekaluni ambao wanajua hii kweli.
But there are few that knew the truth.
Waambia usiogope, kuhani amekataa kukufundisha, lakini chukua hii document, nenda ukiisoma itakusaidia huko unapoenda.
And they told him, do not be afraid. The priest did not allow you to teach, but take the book. Go while you read. It will help you while you go.
Akaichukua ile document akaenda nayo.
So he took the book, went with it.
Na kwa sababu Mungu aliona kiu yake, akamtuma nabii, akamtuma mtume huyu.
And because God saw the desire in him, he sent Philip. He sent the apostle.
Akaanza kwa andiko lile lile.
And he started with the same, same scripture.
Filipo anamuuliza, je, unaelewa unachosoma?
Philip told him, do you understand what you read?
Anasema, nawezaje kuelewa kama sijapewa mtu?
He said, how can I understand if I am not given somebody to help me?
Akasema, mimi naweza bwana. Sasa ingia.
And he said, they stood together.
Wakakaa. Biblia inasema Filipo akaanza kwa andiko lile lile, akamhubiri habari njema za Yesu Kristo.
And Philip started with the same, same scripture. He preached about the good news of Jesus Christ.
Na yule ndugu Akaokoka.
And that person was saved again.
Wakati wanaendelea anamwambia Filipo, tazama maji.
As they go, he told Philip, look, water.
Hajaambiwa maji yako wapi. Ye mwenyewe ameyaona. Hasa maji yale pale.
The water is there.
Nini kinanizuia nisibatizwe?
What is stopping me to be baptized?
Maandiko yanasema saa ile ile wakashuka majini, akaokoka na akabatizwa.
The scriptures say that moment he was baptized.
Filipo akanyakuliwa na Mungu.
Philip was taken back by God.
Nini nasisitiza hapa?
What am I emphasizing here?
Watu wanaweza wakawa na Biblia na wasielewe.
People can have the Bible, but they do not understand.
Na ndio maana usitishwe na mtu anayekufungulia Biblia akasoma, anaweza akawa anakufundisha hata kitu hajui.
That's why do not be surprised by someone who reads a book to you, the Bible to you.
Huyu jamaa alikuwa na Biblia, ana chapisho, lakini haelewi anachosoma nini.
This person had a Bible, but did not understand what he was reading.
Sasa kama asingeelewa, jiulize ile document angepeleka huko anapopeleka angepelekaje?
So if he did not understand, how will he take that document to those people, to his people, to the Cushites?
Watu wa Kushi wangelipokeaje hilo neno? Kwa sababu huyu jamaa ndio ameleta injili Ethiopia hapa.
Because this person is the one that brought the gospel to Ethiopia.
Tunajua Ukristo ulikuwepo tangu wakati wa Suleiman, lakini umekuja kukolezwa na huyu toashi.
We know Christianity started from the time of Solomon. But this eunuch is the one that made it available to Ethiopia.
Injili ikaja. Biblia inasema naye akarudi nyumbani kwao kwa furaha.
The gospel came. And he went back to his home with happiness.
Sasa hilo neno kwa furaha manake na wokovu, kwa sababu wokovu ni furaha.
That word of happiness was salvation. Salvation is happiness.
Kwa hiyo ile furaha aliyoipeleka Ethiopia
So that joy that he brought it to Ethiopia,
alileta ikazalisha kanisa Ethiopia.
it brought a church in Ethiopia.
Kwa tafsiri nyingine, kama angeenda na madauti alionayo katika kusoma neno, ndio hao watu wanaochinjisha watu makondoo na mang'ombe.
In other meaning, if he went back with the doubt he had, then you find there are these people that make the slaughter animals.
Mwenye sikio na asikie kitu Mungu anasema.
Amen.